Naam. Swala nyingine muulizaji anasema, katika siku hizi harusi nyingi zinazofanyika husemekana ni za Kiislamu, yaani ni nashidi ndiyo inayoimbwa, lakini ukienda utakuta mambo mengine mabaya zaidi kama mavazi mabaya waliovaa wanawake, israfu kubwa ya vyakula na wanawake kuchelewa kurudi makwao, kukaa mpaka usiku wa manane. Je, hii inajuzu kwenda harusi za namna hii? Maana mimi nimeacha na familia wamenikasirikia. Jawabu ni kwamba kama tulivyotaja kabla kwamba wanawake huenda wakahitajia maholi kwa vile nyumba zao hazina nafasi ya kuwawezesha kukusanyika kwa ajili ya kusherehekea harusi. Na jambo la kusherehekea harusi limeruhusiwa kwa sababu sherehe ya harusi ni katika kuitangaza harusi, na hilo limehimizwa. Lakini bila shaka inapaswa wanawake washikamane na hukumu za kisheria, wasizikiuke katika sheria, katika sherehe zao. Kwa hivyo kuhusiana na mavazi, bila shaka wanawake wanatakiwa wavae mavazi katika hali ya kuwa wao wenyewe wanawake wanaruhusiwa kujipamba, lakini yasiyo mavazi yaliyokuwa hayana heshima. Kwa mfano, yakawa yanaonesha maungo kiasi ya kwamba yanapelekea kuondoa ile stara, kwa vile kuna sehemu ambazo hazistiriwi, kwa mfano mgongo kuwekwa wazi, au kwa mfano zikiwa zinabana sana kiasi kwamba zinaonesha wasfu wazi wazi wa mikato ya mwili wa mwanamke. Na tuliwahi kunabihisha kwamba mwanamke wa Kiislamu hatakiwi kuonesha mapambo yake kwa mwanamke aliyekuwa si Muislamu, na si hasha sherehe hizi zikahudhuriwa na wanawake waliokuwa si Waislamu katika marafiki zao wanaohudhuria au wenye shughuli, bali haruhusiwi kuonesha mapambo yake hata kwa wanawake waliokuwa Waislamu lakini si wacha Mungu. Ni wanawake waliokuwa si wacha Mungu ambao wanaitwa mafasik, kwa maana hawaachi makosa makubwa. Hao si wanawake waaminifu. Tumesema katika ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja listi ya watu ambao mwanamke anaruhusiwa kuonesha mapambo yao, mapambo yake kwao, basi alisema au nisaihinna, yaani wanawake wenzi wao, na wenye ilmu wakasema inakusudiwa wanawake waumini waaminifu. Kwa hivyo walikuwa mafasik, walikuwa hawana heshima, waliokuwa hawaachi makosa makubwa, hao si wanawake waumini wala si wanawake waaminifu. Hawatakiwi wanawake waumini waaminifu waoneshe mapambo yao kwao, kwa sababu wanawake kama hao hawaaminiki. Wanaweza kuchukua siri zao wakaenda wakazieneza hata kwa wanaume, wakaanza kuwasifu wanawake kwamba yule ana hiki, yule ana kile, kwa wanaume ambao sio mahram zao. Kwa hivyo hilo linapasa lizingatiwe, wanawake wavae mavazi yaliokuwa hayaondoi heshima, bali hata kucheza kwao vile vile kusiwe kucheza kuna kuondoa heshima, kucheza kunaokuwa kunapelekea watu yani kuondolea haya mbele za wenzao, hilo vile vile haliruhusiwi. Na kuhusiana na israfu ya vyakula vile vile, kwa kweli israfu katika mali imekatazwa, ikiwe ni katika chakula, iwe ni katika pesa. Na bila shaka hivyo vyakula vimenunuliwa kwa pesa, na hiyo ni riski ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa inapasa watu waichunge ili kuishukuru. Na Mwenyezi Mungu ameahidi watu wanaposhukuru neema yake basi atawazidishia, vinginevyo bila shaka atakutisha mtihani hapa duniani kabla ya adhabu ya akhira. Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hivyo njia ya kuondoa israfu ni kwamba Wanawake wanapokuwa mashughulini, basi bila shaka jambo zuri kabisa ni mtu kuchukua chakula kiasi ambacho anaweza kukitumia, halafu akikimaliza anaweza kuongeza, anaweza kwenda mara mbili, mara tatu. Hivyo ndivyo inavyopasa. Lakini kujaza katika sahani kila aina ya chakula, halafu kugusa kimoja au viwili katika hivyo, vingine ukaviacha mezani na hakuna mtu atakayekula baada ya hapo, vinachukuliwa vinaishia katika mifuko ya taka. Hilo kwa kweli ni israfu kweli, na hilo litawapelekea watu kuingia katika hasira za Mwenyezi Mungu na ghadhabu zake. Mwenyezi Mungu atulinde. Vile vile vyakula vinavyobaki inapasa wenye shughuli watafute njia ya kuvigawa, ikiwa kwa waliohudhuria shughuli kwa mfano anaweza kuleta sahani tupu akawahimiza watu kwamba sasa hivi kila anotaka chakula achague achukue. Watachukua, watakwenda kula makwao na watoto wao, au watavigawa kwa ambao yani wahitaji. Hayo yanaweza kufanyika vile vile ili kuzuia israfu katika vyakula. Kwa hivyo tunawaasa na kuwanasihi ndugu zetu, dada zetu, wanapokuwa katika shughuli wayachunge hayo ili wasikiuke mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atawatilia baraka katika shughuli zao. Vinginevyo itakuwa ni kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Ama kukaa kwa muda mrefu usiku, bila shaka hilo halipendezi, lakini maadamu watu wao kwa maana maharimu zao watakuwa pamoja na wao, kwa mfano wanawasubiri nje au wanakwenda kuwachukua na mfano wa hayo, basi hapana neno. Lakini bila shaka isichukue muda mrefu kiasi kwamba watu watafika hadi ya kwamba hata sala za alfajiri zitawapita kwa vile wamekesha katika mashughuli. Lakini ikiwa itaendelea kwa muda wa kiasi na maadamu watakwenda maharimu zao, ndugu zao, kaka zao, wazee wao kwenda kuwachukua, hapana neno katika hilo. Jingine ni kwamba bila shaka wajitahidi shughuli isiwe mbali kiasi kwamba yatakuwa masafa ni makubwa ambayo vile vile yatapelekea kuchelewa na mna hatari wanawake kukaa mbali sana na wanakoishi ikiwa watakuwa peke yao. Hilo vile vile halikubaliki kisheria na vile vile si katika usalama kwa ajili ya wao wenyewe. Kwa hivyo hayo kwa kweli ni yanayopasa kusemwa katika nasaha za ndugu zetu, na Mwenyezi Mungu tujalie ni katika wale ambao wanasikiliza na wakafuata yale yaliyokuwa mazuri kabisa. Wallahu a'lam.